Samuel Njoroge kuwa karani wa bunge hilo. Njoroge amechukua wadhifa huo kutoka kwa Michael Sialai ambaye muhula wake ulikamilika. Hata hivyo, mgawanyiko ulishuhudiwa bungeni baada ya baadhi ya wabunge kupinga uteuzi wake. Njoroge alibwagwa na wenzake watatu waliokuwa wakimezea mate nafasi hiyo na kuteuliwa na tume ya utendakazi wa bunge. Moja kwa moja tupate taarifa hiyo kutoka Bunge la Kitaifa.
Samuel Njoroge ndiye karani mpya wa bunge la kitaifa. Hii ni baada ya tume ya utendakazi wa bunge kumchagua miongoni mwa watu wengine watatu walioitaka nafasi hiyo.
Tuesday, 1st November 2022, and pursuant to the provisions of Article 128(1) of the Constitution, this House approves the appointment of Mr. Samuel Njoroge as the Clerk of the National Assembly.
Hata hivyo, mgawanyiko na dhana tofauti ziliukumba uteuzi wake bungeni, huku baadhi ya wabunge wakiupinga uteuzi wake.
It is the order. Order.
Maji yalipozidi unga, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akawaagiza wabunge hao kupiga kura.
As many of the contrary opinion say nay, that it is
Kama karani wa bunge la kitaifa, Njoroge atalazimika kutekeleza baadhi ya majukumu muhimu bungeni. Kati ya majukumu yake, Njoroge atakuwa akimpa spika mawaidha kuhusu jinsi ya kuendesha shughuli za bunge. Kutangaza nafasi ya spika baada ya spika kukamilisha muhula wake itakuwa miongoni mwa majukumu ya Njoroge. Njoroge pia ataongoza shughuli zote za uchaguzi bungeni. Vilevile ndiye atakayekuwa maneja wa wafanyikazi wote wa bunge. Njoroge pia atakuwa akisaidia kutekeleza shughuli muhimu za bunge. Nafasi hiyo ilisalia wazi baada ya Michael kukamilisha muhula wake. Nafasi hiyo iliwavutia Wakenya 48 ambao walionyesha hari ya kazi hiyo, ila tume ya utendakazi wa bunge ikawaidhinisha wanne pekee. Shadrack Kareria, LookUp TV.